Bana, ni Jumatano fulani hivi nzuri sana, Jumatano ambayo imetulia, Jumatano yenye full mausajili, full nondo, au sio? Ya, na kama wajibu wetu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, au sio? Kukupa zile motomoto ambazo zimehappen, mchezaji gani amejiunga na timu gani, mchezaji gani anaelekea wapi, nani anaelekea wapi, you understand? Au mambo yote sisi tuko nayo. E bana, imekuwaje tena? Mnaniona vizuri au? Ngoja niwashe vizuri taa hapa. Ngoja niwashe taa vizuri hapa kwanza. Okay. Bana, hapo vipi? Mnaniona fresh au? Bana, kama kawis, tuna habari nyingi sana ambazo zimehappen katika siku hii hapa ya leo, na tunakwenda kuichakata habari moja baada ya nyingine, au sio? Kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na hususa kule Jangwani. Mambo yamekuwa moto kweli kweli, wanashusha vifaa, ni kifaa baada ya kifaa, kifaa baada ya kifaa. Lakini pia tuna stori za Simba. Of course Simba tuna stori mbili za usajili. Moja ya beki, lakini pia tuna stori nyingine ya mshambuliaji, na kuna stori nyingine pia ya kiungo ambayo mpaka sasa hivi bado haijawa na uhakika kwa 100%. Kwa hiyo pia ni habari ambazo tutakuja kuzichakata, lakini tuanzie pale Yanga. Tuanzie pale Yanga. Bana, Yanga kumechachuka. Yanga kumechachuka kama tulivyoona siku ya leo kwamba wameondolewa adhabu na sasa moja kwa moja Yanga wanaruhusiwa kuweza kufanya usajili. Wanaruhusiwa kuweza kusajili wachezaji wapya. Juhudi za kusajili wachezaji wapya zishaanza muda mrefu, lakini kilichokuwa kinasubiriwa ni adhabu yao kuweza kuondolewa ili rasmi sasa waanze kushusha vyuma, waanze kushusha vyuma, au sio? Na kama wajibu wetu sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari. E bana, stori ya kwanza ambayo imetake over, niliwajuza wiki iliyopita kwamba Khomeini Abubakar golikipa huyu kutoka Singida Black Stars tayari ni mwananchi na anaingia kuchukua nafasi ya Metacha Munata. Metacha Nata. Of course Metacha anaondoka, atakwenda kujiunga na Singida Black Stars. Wakati wake umemalizika pale Yanga. Kwa hiyo Khomeini Abubakar, moja kati ya golikipa mzao ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana kwa misimu iliyopita, tayari amejiunga na Yanga. Hiyo ni done deal, weka tiki kabisa, ni done deal ya Khomeini Abubakar ni mwananchi. Lakini pia Shedrack Boka, huyu ni fullback wa kushoto. Fullback wa kushoto kutoka Lupopo tayari ni done deal, ni mwananchi huyo. Dola 75,000 ni kitu kama milioni 200 hivi pesa za Kitanzania zilitumika kukamilisha usajili wake Shedrack Boka. Huyo ni beki wa kupanda na kushuka, anamwaga maji, anaingia ndani, anafunga mabao. Bado umri wake ni mdogo, miaka 24. Wananchi wameona ni mtu sahihi kuweza kuziba nafasi ya Joyce Lomalisa. So iko hivyo. Sasa ni mwendo wa kupiga done deals kwanza kabla ya kuja kwenye tetesi zenyewe. Ishu nyingine, Jonathan Sowah, huyu ni mshambuliaji wa zamani wa Medeama, alicheza vizuri sana akiwa na klabu ya Medeama kwenye CAF Champions League msimu uliopita, na katika mechi alizocheza aliperform katika level ya juu sana dhidi ya Yanga, na tunakumbuka kwenye sare ya bao 1-1 kati ya Medeama na Yanga, Jonathan Sowah alifunga bao kwa mkwaju wa penalty. So iko hivyo, amejiunga na Yanga, it's a done deal. Yeah. Yanga wameamua kuondoka na mshambuliaji huyo hatari ambaye mwezi Januari alijiunga na klabu ya El Nassr ya kule Libya na alifanikiwa kufunga mabao 5 kwenye mechi 9 alizocheza. Unaweza ukaona, na mechi ya mwisho kabisa ya ligi Jonathan Sowah alifunga hat-trick, alifunga mabao 3. Kati ya hayo mabao 3, mawili zilikuwa ni penalty. Mabao mawili ilikuwa ni mikwaju ya penalty. Ni moja kati ya wapigaji wazuri wa penalty, na aina yake ya upigaji ni kama unavyomwona Bruno Fernandes. It's like kama Panenka, sio Panenka, ni kama anaruka afu golikipa Anahama afu yeye ndo anapeleka, ndo tunasemaje, ndo tekniki aliyokuwa nayo ya kupiga penalty. Kwa hiyo Yanga wamepita naye shua. Okay, issue ya Adolf Bitegeko, of course nimeiripoti kwamba it's a done deal, na ni kweli Adolf amesaini Yanga, so ataitumikia Yanga. Issue iliyokuwepo ni kwamba Adolf bado ana mkataba miezi 6 na Azam, lakini tayari amesaini Yanga, na kama unavyojua inaruhusiwa ukishabakisha mkataba miezi 6 unaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote na kusaini. So issue iliyokuwepo hatujui kama atatambulishwa katika hili dirisha au dirisha dogo la mwezi Januari, lakini tayari Adolf Bitegeko ni mwananchi, na ndani ya hii miezi 6 ijayo, kama sio dirisha hili kubwa kutambulishwa, basi dirisha dogo la mwezi Januari Adolf Bitegeko atatambulishwa Yanga. So situation yake iko hivyo. Adolf Bitegeko alipewa ofa kubwa na Azam, aligoma kabisa kusaini, na Azam walishajua moja kwa moja kwamba Adolf Bitegeko sio mtu wetu tena. So kinachosubiriwa hapa ni kupata official confirmation, atajiunga katika dirisha hili kubwa au atajiunga katika dirisha dogo la mwezi Januari lile lijalo, ambapo miezi 6 itakuwa imekamilika. So situation iko hivyo, lakini hesabu ndani ya miezi 6 ijayo hapa Adolf Bitegeko atacheza Yanga. Hiyo tayari, yani it's a done deal, iko hivyo. So situation iko hivyo. Joseph Guede inabidi ampishe Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Jonathan Sowah. Situation iko hivyo. So Joseph Guede anaondoka Yanga, anaondoka Yanga ili Yanga aweze kuafford wachezaji wa kimataifa na aweze kuwasajili sasa kwenye vitabu na TMS. Huwezi kusajili wachezaji kama vitabu vyako haviruhusu. So situation iko hivyo. Nina habari nyingi sana sana sana, yani nina habari nyingi sana sana sana, na kupitia peji zangu muda wowote utakuwa unaona vitu vinakuja tu, vitu vinakuja. Mmenisema sana mpaka nimechukia. Mmenisema sana mpaka nimeamua sasa kuligusa faili langu ambalo nilikuwa nimelitunza. Nilikuwa na wachora tu. Nilikuwa na wachora, yani nilikuwa na wachora. And of course naheshimu kitu ambacho mmekuwa mnanipatia kama mashabiki wangu, sababu always mnanidemand mimi kufanya vizuri, and of course I promise you nitaendelea kufanya vizuri kwa ajili ya kuwahabarisha. Iko hivyo. Okay, kingine ambacho mnaniuliza kabla ya kwenda Msimbazi Simba kuweza kuwapa kinachoendelea Simba kule.